Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mwendelezo wa dua wakati wa kulala, tukiendelea na dua nambari 2 ambayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yaqra al-Fatiha, asome suratul Fatiha, wengi wetu tunaita alhamdu, wa awwal suratul Baqara ila almuflihin, na mwanzo wa suratul Baqara mpaka kauli yake Mwenyezi Mungu almuflihun, ambayo ni Baqara nambari 5 aya hiyo almuflihun. Uishile hapo kuanzia pale alifu lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin mpaka almuflihun, kwa wale wenye kusoma na kufahamu wanachokisoma, na wale ambao hatujui basi tujifunze, lakini ala alaqali suratul Fatiha wa ayatul Kursi, na pia asome aya moja inaitwa ayatul Kursi, wa khatimata suratul Baqara, na mwisho wa suratul Baqara ile lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Suratul Baqara aya nambari 284 ila akhiri sura, mpaka mwisho wa suratul Baqara. Katika yale yaliyokuja katika kupendezesha kufanya hilo, na hili si katika jambo la lazima, ni katika jambo la targhib, kupendezesha, na lina fadhila kubwa, na ni maelekezo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua ya tatu, an yaj'ala akhira ma yaquluhu hadha ad-du'a alwarida an nabii sallallahu alayhi wasallam, ajalie mwisho wa yale atakokuwa akiyaomba kunako dua usiku, basi dua hii ambayo imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu, kwa jina lako Mwenyezi Mungu nimeuweka ubavu wangu huu na kwa jina lako na uinua. Bimaana pale asubuhi utakapokuwa unaamka ndio unauinua. Lakini pia ikaendelea dua, Allahumma in amsakta nafsi faghfir laha, Mwenyezi Mungu utakapokuwa umeishika nafsi yangu hii basi naomba uisamehe. Wa in arsaltaha, na kama utakuwa umeiachia, fahfadhha, basi itunze ihifadhi nafsi yangu hii, bima tahfadhu bihi salihin, kwa kile ambacho wawahifadhi kwacho wale wote waliokuwa wema, min ibadika, kunako waja wako. Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni aslamtu nafsi ilaika, hakika ya mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Wa fawwadtu amri ilaika, na nimechegemeza jambo langu hili kwako, jambo la dini. Wa alja'tu dhahri ilaika, na nimeuchegemeza mgongo wangu kwako. Astaghfiruka wa atubu ilaika, nataka msamaha wako na natubia kwako. Amantu bikitabika, nimekiamini kitabu chako, alladhi anzalta, ambacho umekiteremsha, wa binabiyika alladhi arsalta, na mtume wako ambaye umempeleka au umemtuma kwetu. Faghfirli, basi nisamehe mimi, ma qaddamtu wa ma akhartu, yale yote niliyoyatanguliza na yale niliyochelewesha, wama asrartu wa ma a'lantu, na yale niliyofanya kisiri na pia yale niliyoyadhihirisha, wama anta alam bihi minni, na yale ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru, wewe ni mwenye kutanguliza na wewe ni mwenye kuchelewesha. La ilaha illa anta, hapana apasaye kuabudiwa ila wewe. Rabbi qini adhabaka, Mwenyezi Mungu nikinge na adhabu yako. Yauma tab'athu ibadaka, siku ambayo utawafufua waja wako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.